A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondokea aya nambari 266. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupigia mifano miwili ya wale wanafiki ambao wafanya mambo yao kwa ria na kwa masimango, Allah akapiga mfano sawa sawa na yule ambaye aliyechukua nafaka zake akenda akazipanda kwenye udongo ambao uko kwenye jiwe lililokuwa kinoo, tumesema jiwe magu. Halafu ikaja mvua kubwa ikachukua kila kitu na udongo wake. Kwa hiyo ina maana akafanya kazi kubwa, lakini hakuna ambacho kakipata kwa sababu mvua imekuja kuondosha kila kitu. Upande wa pili akatupigia mfano ya waumini ambao wanafanya mambo yao kwa kutafuta radhi za Allah. Wao ni sawasawa na mtu aliyelima shamba lake kwenye kilima, basi shamba lile lina rutuba likazaa mazao yake mara mbili zaidi, maana likapata mvua kubwa ambayo haiathiri kwenye mlima, na hata kama haikupatikana kubwa, hata ndogo ndogo, basi ilitosheleza kuotesha mimea ile. Kwa ufupi kwamba wao kwa sababu ya imani zao kwamba kwa kile walichokifanya basi wanavuna. Baada ya kutupa mifano hii Allah anakuja na swali, anasema ayawaddu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, antakuna lahu janna, kuwa yeye amemiliki shamba, min nakhilin, shamba lile ndani yake kuna mitende, wa a'nabi, na mizabibu, likawa shamba lile tajiri, linapita, min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito, lahu fiha, likaotesha shamba lile, min kulli thamarati, kila aina ya matunda yakaota mule. Baada ya kuwa shamba limeshanawiri na limeshazaa, wa asabahu alkibar, yeye mwenyewe akafikiwa na uzee, akawa ni mtu mzima kizee, hawezi lolote. Isitoshe, walahu dhurriyatun duafa, na akawa ana watoto bado ni wadogo, hawajaweza lolote. Wale watoto bado ni madhaifu, yani ni wadogo bado, wanamhitaji baba yao. Baba yenyewe kesha kuwa mzee sana, hawezi lolote mzee mwenyewe, lakini ana shamba lake kubwa lina matunda kila aina. Tuko mpaka hapo? Halafu badala ya kuwa shamba limenawiri limeshazaa na mwenye shamba ni mtu mzima mzee, hawezi jingine lolote, kwa maana ategemea shamba lake na watoto walionao wamtegemea yeye. Sasa fa asaba isaru, lile shamba likapigwa na upepo mkali sana. Fihi, ndani ya upepo huo, narun, kukawa na moto, fahtarakat, lile shamba likaungua lote. Mnapenda hivyo? Hilo ni swali la Allah. Narudia sasa, ni hivi, Allah anapiga mfano, anasema hivi, apenda mmoja wenu kuwa kamiliki shamba kubwa, ndani yake lina mitende, lina mizabibu na matunda mengine. Shamba lile likawa limezaa vizuri matunda yake, halafu we mwenyewe kipindi hicho kushafikia uzee, huwezi kitu, halafu una na watoto wengi, tena watoto wenyewe nao hawajajiweza bado, wakutegemea wewe. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba wewe baba, roho yako yote itakuwa iko kwenye lile shamba, kwamba litakusukuma na watoto wako. Halafu katika hali ya kwamba walitegemea shamba likusaidie na watoto, kukaja kimbunga kikali, ndani yake kina moto, shamba likaungua lote. Wapenda hili? Hupendi. Kwa hiyo kama hupendi, maana yake usifanye mambo yako kwa ria. Maana yake mtu ambaye afanya matendo yake kwa ria, huu ndio mfano wake, kwamba atafanya matendo mengi mwenyewe atategemea kwamba nitapata, itanisaidia kesho akhera. Sasa kesho katika pahala ambapo yeye anahitaji zaidi wema, anakuja kukuta matendo yake habaa manthura. Ndio ile wakadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu habaan manthura, kwamba wakati ule akhera mwenyewe ushatolea macho, una tamaa ya ibada zako ulizofanya zije pale zikusaidie, unazihitaji zaidi. Katika ule wakati wa haja unahitaji, unakuja kuambiwa hamna kitu. Ndio mfano wa huyu kwamba kalima shamba limezaa, wakati kesha kuwa mzee na watoto hawajajiweza chochote. Kwa hiyo yeye wakati ule anahitaji zaidi lile shamba lake limsaidie, ndiyo shamba linaungua moto. Huu ni mfano wa yoyote ambaye afanya mambo yake kwa ria, kwa unafiki. Kwa maana matendo yako hayo utayafanya, utatilia tamaa mwenyewe, lakini ni sawa sawa na sifuri. Siku ya siku ikifika pale pahala ambapo ulihitaji wema wako sasa ukusaidie, unakuja kuambiwa huna kitu, umeingia moto wote. Manake kwa sababu matendo yako hayakutimia viwango vyake, kwa hiyo Allah hatoyakubali. Kwa hiyo kama ambavyo hupendi hili, basi ina maana na kufanya ria usipende. Ikiwa hili haupendi, basi na hayo nayo usipende kufanya matendo yako kwa ria na kuwasimbulia watu, kwa sababu itakuwa hayakusaidii katika wakati ambapo utakuja kuwa na haja, unahitaji amali zako zikusaidie, zitakuja kuwa hazina maana. Kadhalika Allah anasema hivi hivi, yubayinu Allahu lakumul ayati, ndivyo anavyokubainishieni Allah nyinyi aya zake, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kutafakari. Ayawaddu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, antakuna lahu janna, kuwa yeye amemiliki shamba, min nakhili, la mitende, wa anabi, na mizabibu, halafu shamba lile tajiri linapitiwa min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito. Tena lahu fiha, ikawa lina shamba lile ndani yake, min kulli thamarati, lina kila aina ya matunda. Halafu mwenye shamba wa asabahu alkibaru, akafikwa na uzee, mtu mzima kizee, hajiwezi tena. Isitoshe, walahu dhurriyatun duafa, ana na vitoto vidhaifu, ndio kwanza vichanga, haviwezi kumsaidia chochote. Vitoto vyenyewe vyamtegemea baba, baba wenyewe hajiwezi tena na hana pirika yote, anategemea shamba lake limsukume mbele. Matokeo yake katika hali macho yake yote kaweka kwenye shamba, fa asabaha i'sar, shamba lile likapigwa na upepo mkali, fihi narun, ambao ndani ya upepo kuna moto, fahtarakat, likaungua lile shamba lote. Kadhalika, kama hivi, yubayinu Allahu lakum, ndivyo anavyokubainishieni Allah nyinyi aya al-ayati, aya zake, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kutafakari. Ayarghabu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, fi an yakuna lahu bustanun, ya kuwa yeye amemiliki shamba, fihi nakhlun wa anabu, ndani yake kuna mitende na kuna zabibu, tajiri fi khilalihi, linapitiwa chini yake au ndani yake, almiyahu aladhba, na maji matamu sana. Lahu fihi, likawa ndani yake shamba hilo, min kulli anwa'i thamarati, lina kila aina ya matunda tayyiba, mazuri sana.
Wa asaba sahibuhu, akafikiwa na huyo mwenye shamba alkibaru, akafikiwa na utu uzima, kwa maana uzee. Fa asbaha shaykhan, akawa ni kizee, la yakdiru ala alamali, hawezi kufanya kazi yoyote, walkasbi, na kuchuma chumo lolote, hawezi kwenda kutafuta chumo lolote. Walahu abnaan sigharun, na akawa na watoto wadogo wadogo, dhuafau, bado ni madhaifu, hawajajiweza. La yastati'una alamal, watoto hawajaweza kufanya kazi bado. Fa asabat albustanu, likapatwa shamba hilo rihun, na upepo, shadidatun, mkali sana, fiha narun shadidatun, ndani ya upepo huo kukawa na moto mkali. Fahtaraka albustanu kulluhu, likaungua bustani lote, yani shamba lote likaungua. Wa huwa ahwaju ma yakunu ilayhi, wakati ule yeye ahwaju ma yakunu, yani anahitaji zaidi yale yanayopatikana kwenye shamba anayahitajia. Kwa sababu gani? Likibarihi, kwa sababu ya uzee wake, wa dha'fi dhurriyatihi, na udhaifu wa watoto wake. Fahalul munfiq malahu, kwa hiyo hali ya yule anayetoa mali yake riyaan linnasi, kwa lengo la kuwaonyesha watu, mithlu hadha rajuli, anakuwa ni sawasawa mfano wake na mtu huyu. Yani yaridu ala Allahi, atafika kwa Allah yaumal qiyama, siku ya kiyama, bila hasanatin, pasi na jema hata moja hana, hali ya kuwa kafanya. Fi waktin, katika wakati ambao huwa ashaddu ma yakunu hajatan laha, katika wakati ambao huwa yeye ashaddu ma yakunu, yani hajatan, anahitaji zaidi kuliko kitu chochote, laha, kuhitaji mema yake. Mithlu hadha albayani, mfano wa ubainifu huu, yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi, ma yanfa'ukum, kile ambacho kitakunufaisheni, fi dunya wal akhirah, katika dunia yenu na akhira yenu. Lengo la'allakum tatafakkaruna fihi, ili mupate kutafakari katika hayo. Ayarghabu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, fi an yakuna lahu bustanun, kati ya kumiliki yeye shamba, fihi nakhlun wa inab, ndani yake kukawa na mitende na mizabibu, tajri fi khilalihi, ikawa linapitiwa ndani yake shamba hilo, almiyahi aladhba, na maji matamu, lahu fiha, yakawemo ndani ya shamba hilo, min kulli anwa'i thamarati, kila aina ya matunda tayyiba yaliyokuwa mazuri yako humo. Wa asaba sahibuhu, akapatwa huyu mwenye shamba alkibaru, na utu uzima, uzee. Fa asbaha shaykhan, akawa ni mzee, la yakdiru ala alamali, hawezi kufanya kazi, walkasbi, na kutafuta pato lolote, hana uwezo huo, ni mtu wa kukaa nyumbani sasa. Walahu abnaun sighar, na ana watoto wadogo wadogo, dhuafa, bado ni wadhaifu, ni wanyonge. La yastati'una alamala, watoto hakuna hata mmoja awezaye kufanya kazi, bado ni muhitaji. Fa asabat albustanu, katika mazingira hayo likapigwa lile shamba, rihun shadidatun, na upepo mkali, fiha narun shadidatun, ndani ya upepo huo ukawa na moto mkali. Fahtaraka albustanu kulluhu, likaungua lile shamba lote. Wa huwa ahwaju ma yakunu ilayhi, na wakati huo yeye anakuwa na shida na kulihitajia kuliko hali yoyote shamba hilo. Kwa nini anahitajia? Likibarihi, kwa sababu ya utu uzima wake, wa dhaafi dhurriyatihi, na unyonge na udhaifu wa watoto wake. Kwa hiyo fahalul munfiqi, hali ya mwenye kutoa malahu, mali yake, riaa nnasi, kwa kuwaonyesha watu, hali ya mtu huyo mithlu hadha rajuli, ni sawasawa na mfano wa mtu huyu. Yaridu ala Allahi, atakwenda kwa Allah yaumal qiyama, siku ya Kiyama, bila hasanatin, akiwa hana wema hata mmoja. Fi wakti, tena atakosa wema katika wakati ambao huwa yeye ashaddu ma yakunu haja, yani anakuwa na uhitaji mkubwa zaidi laha, wa kuhitajia mema, wakati huo anakuta hana kitu. Kwa mithlu hadha albayani, mfano wa ubainifu huu, yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi, ma yanfa'ukum, kile kitakachokunufaisheni, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhera. La'allakum tatafakkaruna fihi, ili mupate kutafakari katika hayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiku min tayyibati, toweni yale mazuri mazuri, toweni vile vizuri, min tayyibati, vile vilivyokuwa vizuri toweni. Ma kasabtum, katika vile mulivyochuma katika machuma yenu ya halali. Wa mimma akhrajna lakum, na katika yale tuliyokuotesheeni, minal ardhi, katika ardhi pia toweni. Wala tayammamu alkhabitha, wala musikusudie vile vibaya, minhu, katika hivyo, tunfikuna, ndio mkawa mnataka mutoe. Walastum biakhidhihi, wala nyinyi wenyewe hamuwezi kuvipokea kama mtapewa, illa isipokuwa ukipokea mtapokea antaghmidhu fihi, huku ukiwa unafumba macho na kukusirika kwamba unadharau kwamba kitu gani hichi, basi nawe usimpe mtu kitu kama hicho. Toweni vile vizuri, musiadhimie kutoa vibaya ambavyo nyinyi wenyewe kitu kama hicho ukipewa hupokei, ila utakipokea huku antaghmidhu fihi, umenyonga roho na unafumba macho kutazama, utaki kwamba unapewa kitu kibaya hautaki. Sasa kama ambavyo wewe huwezi kupokea hicho, usiwape wenzako kitu kibaya, toa vizuri. Waalamu, tambueni, anna Allaha ghaniyun, hakika Allah ni mkwasi, si muhitaji. Msio mkaona anakuhimizeni sana kutoa kwamba labda yeye anahitaji sana kwenu. Yeye ni ghaniyu, ni tajiri, si muhitaji kwa viumbe wake. Hamidun, anahimidiwa kila wakati. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toweni, min tayyibati, miongoni mwa vile vizurizuri, ma kasabtum, katika kile mulichochuma. Wa mimma akhrajna, na katika yale tuliyokutoleeni au tuliyokuotesheeni, lakum, nyinyi, minal ardhi, kutoka yani mazao pia mkivuna toweni. Wala tayammamu alkhabitha, wala musikusudie vile vibaya, minhu, katika hivyo mlivyovichuma, tunfikuna, ndio mkawa mnataka mutoe hivyo, hali ya kuwa walastum biakhidhihi, nyinyi wenyewe hamuwezi kuvipokea kama mnapewa nyinyi, illa isipokuwa mkipokea, antaghmidhu fihi, utavipokea hali ya kufumba macho na kunyonga roho. Waalamu, tambueni, anna Allaha ghaniyun, kwamba Allah si muhitaji kwenu, hamidun, na ni mwenye kuhimidiwa. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomuamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfuata mtume wake. Anfiku minal mali, toweni katika mali, alhalali, za halali, atayibu, zilizokuwa nzuri, alladhi kasabtumuhu, ambavyo mmevichuma nyinyi hivyo. Wa anfiku, na toweni pia, mimma akhrajna lakum, miongoni mwa yale tuliyokuotosheeni, min nabati al-ardhi, katika mimea ya ardhini. Wala tuksidu, wala msikusudie, ila radii, msikusudie vile vibaya, minhu, katika hivyo, fatunfikuhu, ndio mkavitoa hivyo. Walau utiya lakum, na kama mutapewa nyinyi, ma akhadhtumuhum, hamuvichukui hivyo, illa isipokuwa idha taghadhaitum anhu, mtakapokuwa tena huku mmekasirika, kuvikasirikia na kukuchukia, mukrihina, hali ya kuwa mnachuki sana, mnapokea hivyo, ala radaati, mnachukia kule ubaya wake. Fakaifa tardhuna lillahi ma la yardhuna, sasa kwa nini mtamfanya Allah, turdhuna lillah, yani mnataka kumridhisha Allah bima, kwa vitu ambavyo la turdhuna li anfusikum, nyinyi wenyewe nafsi zenu haviridhii. Waalamu, tambueni, anna Allaha ghaniyun, kwamba Allah si muhitaji, an nafakati, nayo nafaka zenu, matumizi yenu, vitu vyenu Allah havihitaji. Mahmudun fi dhatihi wa af'alihi, Allah anahimidiwa katika matendo yake na hata katika dhati yake. Walamma amarahum biinfaqi tayyibi, na baada ya Allah kuwaamrisha waja kutoa vizuri, hadharahum, sasa anakuja kuwahadharisha min qaidi shaitani, kutokana na vituko vya shetani, wa wasawisihi, na wasiwasi wake. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mukamfuata mtume wake, anfiqu, toweni, minal mali, katika mali alhalali, za halali, atayibi, zilizokuwa nzuri, alladhi kasabtumuhu, ambavyo mmevichuma wenyewe, wa anfiqu, na toweni vile vile, mimma akhrajna lakum, katika vile tulivyokutoleeni au tulivyokuotosheni, min nabati al-ardhi, katika mimea ya ardhini. Wala tuksidu, msikusudie, ila radii, kwa vile vibaya vibaya, minu, katika hivyo, fatumfikuhu, ndio mkavitoa hivyo. Usende ukatoa kibaya, na ndio tufanyavyo. Ukitoa chakula kisha shinda tena huna, ndio unakwenda kuwaita watu unawapa. Nguo ukiamua kutoa ushaivaa mpaka ushaichoka, we huitaki tena, ndio unamwambia mtu bwana, kuna nguo njoo uchukue kule. Toa kile kizuri. Ndio kule Allah sema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtoifikia pepo, hamtoipata wema, manake ya pepo hamupati nyinyi mpaka mutowe vile mnavyovipenda. Walau utiya lakum, na kama mtapewa nyinyi hivyo mnavyovitoa kuwapa wenzenu, ma akhadtumuhu, hamuvichukui, hupokei, illa isipokuwa kama utapokea, idha taghadhaitum, katika hali ya kuwa mmefumba macho, mmekasirika, anhu, kuvikasirikia hivyo, makruhina, tena hali ya kuchukia, ala radaatihi, juu ya ubaya wa kitu hicho. Sasa ikiwa wewe wachukia, fakaifa turdhuna lillah, mtamridhisha vipi Allah bima, kwa kitu ambacho turdhuna lillahi ma, kumridhisha Allah kwa lile ambalo la turdhuna li anfusikum, nyinyi wenyewe halikuridhisheni, Allah aridhike vipi? Waalamu anna Allaha, tambueni ya kwamba Allah ghaniyun, si muhitaji, an nafakatikum, hahitaji nafaka zenu hizo. Mahmudun fi dhatihi, yeye anahimidiwa katika dhati yake, wa afalihi, na matendo yake. Walamma amarahum biinfaqi tayyibi, baada ya Allah kuwaamrisha waja kutoa vizuri, hadharahum, sasa anakuja kuwahadharisha, min qaidi shaitani, kutokana na vitimbi vya shetani, wa wasawisihi, na wasiwasi wake. Faqala, akasema hivi, ashaitanu, shetani tabia yake, yaidukumul fakra, anakuwahidini ufukara, yani anakwambia bwana usitoe, ukitoa utafukarika. Kila ukiambiwa pahala panatakiwa kutoa mali, basi shetani anakwambia utafukarika, usitoe. Anakuwahidini kwamba ukiwa mtoaji utafukarika, anakutia wasiwasi kwamba hapa nitakuwa mie nikitoa nitakuwa sina kitu, anakutia wasiwasi huo, ndo kazi yake. Lakini wayamurukum bilfahshai, anakuamrisheni ubaya na uchafu. Yaani unaweza kumkuta mtu kwenye jambo la kheri kutoa 1000 tu tupo, hatoi na anayo, lakini shetani amtia wasiwasi, sasa ukitoa hiyo tena kesho boflo utapata itakuwa ishapungua. Na ziko nyingine anamtia wasiwasi wa kutia nini? Ufakiri. Lakini wakati huo kwenye machafu anamwamrisha. Kama ana demu wake, samahanini, akiambiwa chipsi atatia chipsi na kuku. Shilingi ngapi hiyo? Chipsi buku mbili, si ndio? Na kuku bei gani? Mimi simjui bei yake. 3,000? Robo. 3,000, sio? Haya, kwa 5,000 hiyo. Tena anatoa yuko radhi kabisa. Yaani kwenye mambo machafu atoa kile kipendezacho. Kama hakutoa chipsi kuku atapiga chipsi. Huku kwenye mambo ya Allah 500 kwake atahesabia mfukoni. Jua hii 500, hii 1000, ajua hii 10,000 weka pembeni. Mkono unaona, ajua hii 5,000 weka pembeni, hii 2,000 weka pembeni, hii pia 1,000 pembeni. Anajua hii hapa 500 pia pembeni, ajua hii 200 anakuja nayo. Kwa hiyo anawaamrisha anakuahidini kufukarika kwenye mambo mema, lakini wayaamurukum bilfahshai, kwenye mambo ya fahshai ya zinaa na mengineyo, mtu anakuta anamnunulia nyumba mpenzi wake, Anamnunulia gari mpenzi wake kwenye alfashai, haoni vibaya, haoni siri, maana hana uzito. Anachotaka we sema tu. Kwenye jema 1000, katoa sana nyingi 1000, na hiyo 1000 baada ya kujishauri sana. Ashaitanu yaidukum alfaqra, shetani anakuahidini kwamba mkitoa kwenye mambo mema mtafukarika, lakini wakati huo wayaamurukum bilfahshai, anakuamrisheni mambo machafu ya zinaa na mengineyo. Wallahu, lakini Allah yaidukum maghfiratan min, anakuahidini kwamba mkitoa kwenye mambo ya kheri, maghfiratan minhu, anakuahidini kupata msamaha wake, wa fadla, na fadhila zake nyingi zapatikana. Wallahu wasi'un alim, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa na ni alimun, anajua nani afaa kupewa na nani hafai. Ashaitanu, shetani, yaidukumul faqra, anakuahidini kufukarika mkitoa, lakini wayaamurukum bilfahshai, anakuamrisheni uovu na uchafu. Wallahu yaidukum maghfiratan, Allah yeye anakuahidini kwamba mkitoa mtapata msamaha minhu, utokao kwake, wa fadla, na mtapata fadhila zake nyingi katika kutoa. Wallahu wasi'un alimun, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa na ni mjuzi, anajua nani afaa kupewa. Ashaitanu, shetani, yukhawifukum min alfaqri, anakutieni hofu ya kufukarika, lakini wayahathukum, anakushajiisheni sana ala albukhli, kufanya ubakhili, kubania. Wayaduukum ila irtikabi alatham, lakini anakuiteni ila irtikabi alathami, kuyafanya madhambi, walmaasi, na maasi. Wallahu yaidukum maghfira, na Allah anakuwahidini msamaha adhima, msamaha mkubwa sana, lidhunubikum, wa makosa yenu, wa rizqan wasi'a, na riziki pana kabisa yenye wasaa. Wallahu wasi'ul fadl, Allah ni mwenye fadhila kubwa, ni mwingi wa fadhila. Alimun bi ahwali ibadihi, ni mjuzi, anajua hali za waja wake. Ashaitanu, shetani, yukhawifukum min alfaqri, anakukhofisheni kwamba mtapata ufakiri mkitoa. Wayahithukum ala albakhli, na anakushajiisheni kufanya ubakhili, kubania. Lakini wakati huo huo, wayaduukum, anakulinganieni ila irtikabi alathami, kuyafanya madhambi, walmaasi, na maasi. Wallahu yaidukum maghfira, na Allah anakuwahidini msamaha adhima, mkubwa sana, lidhunubikum, wa dhambi zenu, wa rizqan wasi'a, na riziki pana sana. Wallahu wasi'ul fadli, la Allah ni mwenye wasaa wa fadhila. Alimun biahwali ibadihi, ni mjuzi, ajua hali za waja wake, kwamba wewe unacho au huna, ajua. Yu'ti lhikmata man yashau, Allah humpa hikma yake yule amtakaye. Neno hikma jamani, lina maana nyingi. Hikma ina maana ya hikma kama tulivyozoea, lakini hikma ina maana ya elimu pia huitwa hikma, lakini hikma ina maana ya kupatia. Tupo pamoja? Kupatia katika jambo pia ni hikma. Kwa hiyo wallahu yu'ti lhikmata, Allah humpa taufiki ya kupatia man yashau, yule amtakaye. Wa man yu'ta lhikmata, na yoyote mwenye kupewa hikima au mwenye kupewa kupatia katika mambo, fakad utiya khairan kathira, huyo amepewa khairi nyingi sana. Lakini wama yadhakkaru, hakuna mwenye kukumbuka hayo illa ulul albabi, isipokuwa wenye akili. Yu'til hikmata, Allah humpa hikima man yashau, amtakaye. Yu'til hikmata, Allah humpa elimu man yashau, amtakaye. Yu'til hikmata, Allah humpa kupatia, humpa taufiki ya kupatia katika mambo man yashau, kwa yule amtakaye.
Waman yu'ta alhikmata, na yoyote aliyepewa elimu, au waman yu'ti alhikmata, yoyote aliyepewa hekima. Waman yu'ti alhikmata, yoyote aliyepewa taufiki ya kupatia kwenye mambo, fakad utiya khairan kathira, basi huyo amepewa kheri nyingi sana. Wama yadhakkaru, lakini hakuna mwenye kukumbuka hayo, illa ulul albabi, isipokuwa wenye akili. Yu'ti sadada, Allah anampa upatiaji fil qawli, kwenye maneno, ukawa ni mwenye kutamka maneno yatakiwayo, wal isaba, na katika upatiaji fil amali, pia hata wakiutendaji unatenda vile itakiwavyo. Anawapa upatiaji huo man yashau min ibadihi, wale awatakao mwenyewe katika waja wake. Wa man yu'ta dhalika, na yoyote mwenye kupewa hayo, fakad u'tiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi. Wala yatadhakkaru, na hakuna anayekumbuka. Wayattaidhu biayati llahi, na kuwaidhika kwa aya za Allah, illa ashabul uquli lkamila, isipokuwa wale watu wenye akili zilizokamilika. Allati, akili ambazo tastadhiu, zinapata mwanga, binurihi, kwa nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala, watahdi bihadihi, na zinaongoka kwa kupata mwongozo wake. Yu'ti sadada, Allah humpa upatiaji katika nini? Fil qawli, upatiaji katika maneno yake. Mtu akizungumza anazungumza maneno yale ambayo kuwa ya sawa kabisa, anapewa taufiki hiyo. Wa isabata fil amal, pia anapewa upatiaji hata wa kimatendo, anavotenda basi Allah amwafikisha anatenda vile itakiwavyo. Man yashau lakini min ibadihi, kwa amtakaye katika waja wake. Wa man yu'ta dhalika, mwenye kupewa hayo, fakad utiya khairan kathira. Naam, huyo kapewa khairi nyingi, kwamba Allah akakujalia ikawa wewe anakupa upatiaji wa maneno yako na kwenye matendo yako akawa anakupa taufiki, unatenda vile atakavyo, tena upate nini wewe? Huyo ndio kapewa khairan kathira. Wala yatadhakkaru wa yattaidhu, lakini hakuna atakayekumbuka na kuwaidhika biayati llahi, kuwaidhika kwa aya za Allah, illa ashabul uquli lkamila, isipokuwa wale watu wenye akili zilizokamilika. Allati, akili ambazo tastadhiu, zinapata mwanga, binurihi, kwa nuru ya Allah. Ziko nyoyo hata ukizimurikia kiasi gani hazioni mwanga huo. Kwa hizi akili ambazo tastadhiu zinapata mwanga binurihi, kwa nuru yake, watahdi bihadihi, na zinaongoka kwa uongofu wake Allah. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, almu'minuna billahi ta'ala haqa, wale waumini waliomuamini Allah mtukufu kiukweli kabisa, basi wanakuwa wathikuna min wa'di llahi wa thawabihi. Wathikuna, wanakuwa wanaamini. Wanaamini nini? Wanaamini min wa'di llahi, ile ahadi ya Allah, wa thawabihi, na thawabu zake. Wanaamini kwamba Allah kasema ukifanya hivi anakulipa hivi, wanaliamini hilo, na ndiyo maana wanafanya. Fahum, wao kwa kuwa wanaamini ahadi ya Allah na malipo yake, ndiyo maana yunfikuna amwalahum, watoa mali zao, wayabdhuluna, na wanazitoa bila khaufin, pasi na kuogopa kwamba tena mie nitafuka, hakuna. Wala huznin, wala hawahuzuniki katika kutoa. Wala iltifati ila wasawisi shaitan, wala hawageuki kuangalia ule wasiwasi wanaotiwa na shetani kwamba lakini mkitoa itakuwa hivi. Huo wasiwasi hawauengelekei, hawautizami kabisa.
Katakhwifi bilfakri, kama kule shetani kuwatia hofu ya ufukara, walhaja, na kwamba wewe utakufikia pala utakuwa huna, utakuwa muhitaji, hali ya kuwa ushatoa pesa zako na utahitaji. Huo wasiwasi wa hawautizami kabisa. Almu'minuna billahi ta'ala haqa, wale waliomuamini Allah mtukufu kiukweli kabisa, basi wathiquna, wanaamini min wa'di llahi, wanaamini ahadi ya Allah, wa thawabihi, na malipo yake, yale aliyoahidi kwamba anatoa hicho, wanaamini kiukweli. Kwa kuwa wanaamini, fahum, basi wao yunfikuna amwalahum, ndiyo maana watoa mali zao wakiamini kwamba tatoa kwa kuwa tutapata malipo makubwa sana, Allah kaahidi. Wayabdhuluna, tena wanazitumia mali hizo bila khaufin kabisa, wala hawana hofu katika hali njema, wala huzni, wala hawahuzuniki, wala iltifati ila wasawisi shaitani, wala hawaangalii ule wasiwasi wanaotiwa na shetani. Katakhwifi bilfakri, kama kule kuwahofisha kwamba watafukarika, walhaja, na watakuwa wahitaji, hiyo hawaitizami wao. Lakini pili, alikhlasu min a'dhami ma yubariku al-a'malu wa yunammiha. Ikhlasi, yani kufanya jambo kwa kuikhlasi, kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya jambo kwa ikhlasi, min a'dhami, ni katika jambo kubwa zaidi, ma ambalo yubarikul a'mala, yubarakul a'mala, hubarikiwa amali, matendo, wa yunamiha, na kulikuza tendo. Yani unapofanya jambo kwa ikhlasi, basi tendo lako linabarikiwa, lina baraka nyingi na linakuzwa, linakuwa kubwa. Pengine umefanya kitu kidogo tu, pengine ulitoa 100 tu, lakini kwa sababu uliitoa kwa ikhlasi, si kwa ria, si kutaka kusifiwa, basi hiyo 100 yako Allah anaibariki ikawa na malipo makubwa. Wayanmiha, anaikuza inakuwa kubwa kweli kweli. Ndio ile tuliopita nyuma kwamba kamathali habba ambatat sab'a sanabil, yani kimoja tu basi kinaotesha mashuke saba. Tena fi kulli sumbulatin mi'atu habba, shuke moja kila moja lina tembe 100. Kitu kimoja tulifanya, basi kinabarikiwa, kinakuzwa, kinakuzwa mpaka kinafika 700 na zaidi, kwa sababu ya ikhlas. Lakini tatu, a'dhamu nnasi khasara, yani mtu ambaye atapata hasara zaidi kuliko yoyote, man yurai, ni yule mwenye kufanya ria, mwenye kujionyesha. Na jamani, ria tunazo, yani hii shirki hii si wengi yenye kuwaepuka jamani. Ria shekhe, asilimia kubwa tuna ria. Yani hapa Ibilisi shekhe anatupiga magoli kwelikweli. Na ukitaka kujua kwamba una ria, mimi nakupa kipimo kimoja, kitizame. Ukiswali swala kwa mfano kwenye sala, unavyoiswali swala nyumbani kwako ndivyo unavyoiswali huko msikitini, unakuta kuna tofauti. Na kwa kuwa kuna tofauti, we una ria. Unaposwali swala yako nyumbani na unaposwali hapa msikitini, swala yako ina utofauti au ni ile ile? Ikiwa ina utofauti, we una ria. Ikiwa ni ile ile, basi we ria huna. Lakini sivyo, asilimia karibu sote tuko hivi. Ukiswali nyumbani kwako dakika zako 3 ushamaliza. Sura yako unsoma kubwa, wadduha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, wala hupigi tajwidi. Lakini ukija ukiswali hapa, kwa sababu watu wa kuona, husomi wadduha, unapiga qaf wal qur'ani majid bal ajibu ila akhiri sura. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa nini ukiswali nyumbani husomi qaf?
Kwa sababu kule hakuna akuonaye, uko peke yako. Lakini hapa pate tukuone, ah, jamaa piga simama kisomo kirefu, ndicho utakacholipa. Tukishasema sie ndo malipo yako kwa Allah, hauna kitu. Ndio ule mfano tuliopita nyuma. Allah auliza, anapenda mmoja wenu kuwa na shamba lina kila kitu, halafu yeye mwenyewe akawa keshafikia uzee hawezi kitu, na ana watoto wengi hawajaweza kitu, halafu shamba lile unalitegemea lije liungue moto, du, wajiua. Tunaria. Unaposoma Qur'ani nje ya sala, ukikaa nyumbani kwako peke yako unavyoisoma Qur'ani ndivyo unavyoisoma mbele za watu. Si kweli, ni tofauti. Ukikaa nyumbani kwako unasoma tu kawaida, lakini mbele za watu unapamba. Kwa nini unapamba? Maana yake watu wakujue kwamba wewe wajua kusoma. Ria hiyo. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu watakuja siku ya Kiyama wamekula hasara kubwa sana. Akauliza, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakaruka sema, twamjua aliyefilisika si yule mala mataa la wala dirham, si yule ambaye hana chochote, hana pesa, hana, huyo ndo kafilisika. Mtume akaambia hapana, huyo hajafilisika, akakosa pesa leo, kesho apata huyo. Aliyefilisika kweli ni man yati bi salatin wa zakatin wa kadha wa kadha wa kadha, yule ambaye atakuja kesho ana kila ibada katenda, sala, zaka, kasoma sana Qur'ani, kaswali sana, katoa zaka sana, kafanya kafanya kafanya, lakini anakuja kule kamdhulumu huyu, kafanya huyu, kafanya hili, kafanya hili, tupo eh? Matokeo yake amali zake zinakuwa vipi? Hazimsaidii. Na yule mwenye ria, Mtume sallam anasema mtu huyo ataitwa mbele ya Allah aoneshwe matendo yake. Kama ni Qur'ani uliisoma vizuri, Allah atakuletea thawabu zako za Qur'ani umesoma, alafu wakuulize. Kule kwetu twaita jejeo, utanisamehe kama jejeo, astaghfirullah, tupo eh? Jejeo mwalijua? Na kama hamlijui basi jejeo, sema usinjejee. Anakuwekea pale misawabu yako tele ya kusoma Qur'ani. Nakwambia thawabu zako zote hizi ulisoma Qur'ani, mja wangu. Sema wewe ulisoma sana Qur'ani kwa lengo gani hasa? Unaanza kujisifu, ya Rabbi qara'tu al-Qur'ana liabtaghi mardhatika, nilisoma kwa ajili ya kutoa zako. Allah akwambia kadhabta, muongo mkubwa wewe. Innama qara'ta al-Qur'ana liyukala fulanun qari'u waqad qila. Wewe unanambia uongo bwana, wewe sio kweli, hukusoma kutaka radhi zangu, ulisoma kwa ajili watu waseme fulani asoma na weshasema. Kwa ulichokitaka kishakupa basi, hamna kitu. Tuko jamani? Hichi kipimo tukichukue katika kila tendo unalolifanya, kichukue hichi kipimo unachokupa. Kutaka kujijua una ria hauna ria. Ibada unapoifanya pekeo siri, ndivyo unavyoifanya mbele za watu. Tuko pamoja eh? Ikiwa nyumbani kwako ukisali pia unatikisika na mabega na macho wafumba kwa khushuu nyingi, tupo eh? Na msikitini ukija ndio hivyo hivyo, basi yaonekana huna ria, ndio unaposwali popote ukiwa umejificha. Lakini ikiwa nyumbani kwako unaswali na miayo mengi, lakini ukija msikitini khushu kama we hakuna, we ria watuonyeshe. Kuna jamaa mmoja juzi tulikuwa pamoja, tulipita kwenye msikiti fulani, sitaki ni useme. Yule jamaa akaniambia, Shekhe, unaona ule msikiti? Naujua. Mimi msikiti naambia sio kwamba nauona, naujua hasa. Mimi mwenyewe hapo nilikuwa na darsa zamani, sisemi wapi. Akanambia msikiti mimi kuswali. Namuuliza kwa nini? Anaambia bwana, mashehe wa hapa wanaria hatari. Nikamuuliza kwa nini? Sema kuna siku nilikuja nikasali, asema shehe alipiga kisomo kirefu hicho Mpaka mie mwenyewe nikate nasema sijui nitoke. Lakini nasema kuna siku yule yule kachelewa kuja kuswali, yule shekhe tuswalisha vile. Nikasema nimtizame aswali pekee, asema dakika 3 hazikumaliza akishamaliza kuswali. Nikajiuliza, huyu si ndio yule imamu wa siku ile? Mbona huyu kaswali peke yake, kaswali kwa dakika 3? Ina maana kule atuonyesha sifa kwamba vipi ajua zaidi au vipi? We utamwita mnafiki mtu kama huyo, sio? Ana unafiki tu bwana. Na we una unafiki maana unaria. Kwa sababu kule kurefusha sala ukiwa peke yako ndio imesuniwa zaidi kuliko ukiwa na nani? Ukiwa na maamuma. Sasa umfanya vice versa. Ukiwa peke yako, inna atainaka alkauthara fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar, Allahu akbar. Lakini ukijua kuna watu huku, napiga sura refu. We kama ni mrefushaji, refusha yote. Jamaa fahamiana, atoka hapa asalimika mtu. Ndio maana Mtume salama akasema kuna shirki ndogo, anasema wachache wasalimika, akasema imejificha kama vile mdudu chungu anayepita kwenye jabali jeusi, tena kwenye usiku wa kiza. Sijui wamuona huyo mdudu wenyewe mdogo, sisimizi, tena mweusi na mduchu sana, alafu apita kwenye jabali jeusi tena usiku wa kiza, huwezi kumuona. Maana yake na shirki ndogo ndio hivyo hivyo, unafanya shirki mwajiona uko sawasawa, kumbe ni mshirikina. Kwa yasema a'dhamu nnasi khasara, mtu ambaye atakula hasara zaidi, man yurai biamalihi nnas, ni yule ambaye anafanya ria, anajionyesha kwa matendo yake kuwaonyeshea watu. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu laisa lahu min thawabi ala amalihi, hakuna kwake malipo kwa tendo lake hilo, illa madhahum, isipokuwa malipo ni kule zile sifa za watu, kule kumsifiwa thanahu na kumpamba pamba kwamba bwana yule shekhe, bwana yule hivi, ndio malipo yako hayo. Lakini kwa Allah hauna kitu. A'dhamu nnasi khasaratan man yurai biamalihi nnasa, mtu mwenye hasara kubwa zaidi ni yule mwenye kuwaonyesha watu matendo yake. Liannahu, kwa sababu laisa lahu min thawabi ala amalihi, hana malipo ya tendo lake hilo, illa madhahum wa thanauhum, isipokuwa ni kule kusifiwa na kupambwa pambwa kwake, basi ndio malipo yake. Ma anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Wama, na kile chochote au yale ambayo anfaqtum, nayotoa, min nafakatin, katika vitu au matumizi yoyote unayotumia kwa ajili ya Allah, au nadhartum, au yale mulioyaekea nadhiri katika mambo mema, min nadhiri, katika nadhiri yoyote ile umejiwekea, fa inna Allaha ya'lamuhu, hakika Allah analijua hilo. Akisema analijua, maanake atalilipa, halipiti bure. Wama lidhalimina min ansar, hakuna kwa madhalimu hawatompata wa kuwanusuru. Wama anfaktum, na yoyote yale ambayo mutayatoa, min nafakatin, katika matumizi yenu kwa ajili ya Allah, au nadhartum, au yale muliyoyaekea nadhiri katika nadhiri njema. Wama nadhartum, na yale muliyoyaekea min nadhirin, katika nadhiri yoyote katika manadhiri njema, fa inna Allaha ya'lamuhu, hakika Allah anayajua hayo. Wama lidhalimina min ansar, na hakuna kwa madhalimu wa kuja kuwanusuru siku ya siku. Wama anfaktum min nafakatin, na chochote mnachokitoa katika matumizi yenu au katika vitu vyenu, kalila, haijalishi kiwe kichache, kalilatun kanat, kiwe ni kichache, au kathira au kingi, madhal umetoa ibtighaa mardhatillah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah, si kwa ria, Au alzamtum fi'la taa, au mukajilazimisha tendo la taa lillahi, kwa Allah, min indi anfusikum, mmejilazimisha wenyewe. Lam tukallafu biha, nyinyi Allah hajakukalifisheni ukajilazimisha. Ndio ile nadhiri eh? Maana asili ya nadhiri ni kwamba unajilazimisha jambo ambalo halikuwa lazima, ndio nadhiri. Unajilazimisha jambo ambalo halikuwa lazima. Unasema mimi nikifanikiwa jambo fulani basi nitajenga msikiti kwa mfano eh? Kujenga msikiti kwako haikuwa fardhi, ilikuwa ni sunna. Tuko pamoja eh? Wajilazimisha. Au mimi nikifanikiwa jambo fulani nitafunga siku fulani. Funga hiyo kwako haikuwa wajibu, funga ya wajibu ni Ramadhani. Tuko pamoja eh? Asili ya funga inakuwa haikuwa nini? Wajibu. Lakini sasa kwa sababu umeshaisema hivyo, itakuwa sasa ishawajibika kwako kwamba lazima utekeleze. Sawa. Kwa hiyo asili ya lile tendo halikuwa lazima kwako, umelilazimisha mwenyewe kwa sababu ya kuweka nadhiri yako. Kisha nadhiri sasa linakuwa ni wajibu. Tuko pamoja? Ndio maana akasema wama anfaktum min nafaqatin, chochote mtachotoa katika matumizi au katika vitu vyenu, qalilatun kana, kiwe ni kidogo au kathira au kingi, madhal umetoa btighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Allah, au alzamtum fi'la taa, au mulijilazimisha kitendo cha taa lillahi, kwa ajili ya Allah, mlijilazimisha min indi anfusikum, kwa nafsi zenu wenyewe, lam tukallafu biha, asili yake mlikuwa hamkukalifishwa jambo hilo. Basi fa inna Allaha ya'lam dhalika kullahu, Allah anayajua yote hayo. Fala yudhi'u indahu, hayapotei kwake shay'un minhu, chochote katika hayo hakitapotea. Wayujazikum alaihi, atakuja kukulipeni kwalo. A'dhama aljaza, tena atakulipeni malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Walaisa lidhalimina, na hakuna kwa madhalimu almaniina lima yajibu alaihi, wale ambao wamezuia hawakutaka kutoa lima yajibu, kile ambacho kiliwajibika alaihim, kwao kutoa, hawakutoa. Almutaaddina, wale waliochupa lihududillah, mipaka ya Allah, hawatompata ansaru wa kuwanusuru, ambaye yadfauna anhum, wakuja kuwakinga wao adhaba yaum alqiyama, na adhabu ya siku ya Kiyama. Wama anfaktum min nafakati, chochote mtachotoa katika matumizi yenu, qalilatan kana, kilikuwa kiwe kidogo au kathira au kiwe kingi, madhal umetoa ibtigha mardhati llahi, kwa kutafuta radhi za Allah, au iltazamtum fi'la taa, au mulijilazimisha kufanya kitendo cha utiifu lillahi, kumtii Allah, min indi anfusikum, mukajifanyia kujilazimisha huko kwa nyinyi wenyewe, basi lam tukallafu, yani hamkukalifishwa na Allah hilo jambo, ukajilazimisha kwa ile nadhiri yako kwamba mimi nikipata kitu fulani nitafanya kitu fulani, sasa kinakuwa ni lazima kwako. Fa inna Allah ya'lamu dhalika kullahu, Allah anayajua yote hayo. Fala yudhi'u indahu, hakutapotea kwake shay'un, chochote katika hayo. Wasaujazikum alayhi, na Allah atakulipeni a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa mabora zaidi. Walaisa lidhalimina, na hakutapatikana kwa waliodhulumu, almaniina, wale waliozuia mali zao kutoa, lima, wakazuia kile ambacho yajibu, ambao kiliwajibika kwao kutoa, almutaaddina lihududillah, wale waliopindukia mipaka ya Allah, hawatompata ansarun wa kuwanusuru, yadfauna anhum, ambaye atakuja kuwakinga wao adhaba yaum alqiyama, na adhabu ya siku ya Kiyama. Intubudu sadakati, ikiwa mutadhihirisha sadaka zenu, tatoa waziwazi, fani'imahi, basi ni vizuri tu sadaka hiyo. Madhal hutoi kwa lengo ya kufanya ria. Yani kutoa sadaka si lazima ukatoe sadaka, ziko za aina mbili jamani, tuko pamoja eh? Kuna ile sadaka ambayo wewe wampa mtu, sadaka ambayo wewe wampa mtu manake binafsi, hii utolewaji wake inatakiwa itolewe siri. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuna watu wa aina saba watafunikwa na kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtaja katika hao rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu ambaye atatoa sadaka yake fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, akaficha mpaka hii kushoto, mkono wake wa kushoto ukawa haukujua kulia nini umetoa. Hii wampa mtu pengine ana dhiki, tunaelewana eh? Na hajaja kwenye jamii ya watu kama hivi, pengine faragha tu, wewe naye kakutajia shida yake, unajua fulani ana shida, umeamua kwenda kumpa kitu, basi umpe mkono wa kulia, kushoto usijue. Maana yake ni kwamba asijue yote zaidi ya wewe na yeye, kwa sababu jamani, kupokea kuna idhlali kwa muumini. Kwa muumini kupokea kuna idhlali. Nikisema muumini ni nani? Mwenye haya ndio muumini. Mtume kasema alhaya min alimani, si ndio kasema hivyo? Haya ni katika imani. Kwa hiyo muumini maana yake mwenye haya, kupokea hata kama ana shida, lakini kupokea shekhe, ile kuhisi kwamba ina maana mie mtu wa kugaiwa, ni unyonge. Sasa Allah hataki kiumbe wake ukamdhalilishe, lakini wewe unaona ndio sifa. Vipi bwana, chukua basi, nenda kanywe supu pale mbele za watu, maana upate kichwa kikubwa. Nenda bwana, kachukua supu pale, kachukua soda. Ndio nini sasa? Muumini mwenye imani yake atakwambia si soda. Kwani atakwambia nina sukari, pengine hata hana sukari, kwa sababu wamdhalilisha mbele za watu. Mpe pahala siri. Tunaelewana? Lakini ikiwa sadaka yenyewe iko faragha, si dhambi. Kwa mfano kama hapa pametangazwa, au sio, kwamba jamani, kuna mwenzetu ana tatizo kadha kadha kadha, na huyo mwenzetu, watangazaji samahanini, huwa twakosea, tutangaze tu. Si vizuri kumtaja mtu au kumsimamisha, njoo shekhe, ndio huyu hapa, watu wote wamuone. Wamdhalilisha. Wewe ukiwa ni imamu wa msikiti, bila shaka waumini wako wa kuamini, na bila shaka mpaka unakuja kusimama kutangaza, maana yake ushachunguza wewe kwamba huyu atakuwa ni nani, ni mkweli. Hakuna haja ya kumsimamisha au kumtaja jina wakati watu wamjua, wamdhalilisha. Yatosha tu kusema kuna Muislamu mwenzetu jamani, ana tatizo 1 2 3 4 5. Tunaelewana eh? Madha limeletwa faragha, si vibaya kutoa sadaka yako faragha. Ndio intubudu sadakati fa ni'mahi, mukidhihirisha mkatoa faragha za sadaka zenu, fa ni'mahi, basi ni nzuri pia, zimeneemeka, zimepata fadhila sadaka zenu. Madhal hutoi kwa lengo la kujionyesha, wafahamiana? Pengine watoa kwa lengo la kushajiisha mtu kwamba jamani, basi mie naanza hapa 10. Si kwa lengo kwamba watu wakuone watoa 10. Lengo lako ni kushajiisha, kuwatia watu wivu ili na wao watoe. Si dhambi. Tuko pamoja? Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatoa tashkili kama hiyo, basi walipotoa masahaba zake alisema man sanna sunnatan hasana, aliyefufua sunna nzuri basi anapata malipo yake na malipo ya wale waliokuja. Yaani wewe ukianza, si ndio? Imekuwa kama ndio umewafungulia mlango, kila anayekuja basi anakugaia thawabu yule aliyeanza yule. Maana kama wewe ndio umewashajiisha. Kwa hiyo hakuna dhambi kutoa sadaka katika hali kama hii.
Nia yako si kujionyesha, bali ni kushajiisha, au pengine wala huna kushajiisha, lakini kwa sababu jambo lenyewe limekuja faragha, limekuja yani uwanjani, yani wazi wazi, si dhambi kutoa sadaka yako kwamba mimi natoa hii. Tuko pamoja? Kwa sababu imekuja wazi. Lakini zile ambazo hazikuja wazi, jamani, si vizuri kutoa wazi. Ukaenda ukachukua na TV tena. Mwingine mpaka na TV aite. Amuite Sheikh Adil TV au sio? Anakwenda kuchimba kisima. Aonyeshe fulani kaenda kutoa msaada wa kisima. Sawa, ikiwa na wewe lengo lako nkushajiisha wengine na wachimbe ni sawa. Tuko pamoja eh? Maana isifahamike kwamba kila aliyechukua TV ni mshirikina. La. Mwingine anachukua kwa lengo, ziko malengo tofauti. Wengine kwa lengo la kuzuia wizi. Inabidi tuchukue TV. Maana wale wanaopewa majukumu ya kugawa sadaka wazila. Mtu anaambiwa kachimbe visima vitatu, enda chimba kimoja, nyingine katia mfukoni. Si ndio? Ndio maana mwenye kuvaa kwamba nataka na picha uniletee. Na picha sasa nione kwamba kweli unajenga msikiti huu, umejenga kisima hichi, ni kwa sababu ya wizi saa nyingine. Si dhambi. Kwa sababu kama hakuonja jamaa atakwenda kusema tu nishachimbua vinne. Kumbe kachimba kimoja au pengine hajachimba hata kimoja. Kuna mwingine aenda piga picha visima vya watu vishachimbuliwa. Kuna siku jirani yangu mmoja alikuwa yuko Ulaya, kajenga nyumba yake, kila siku amkabidhi mtu, aleta pesa, ampelekea pesa, mtengezee nyumba. Ye mwenyewe ajua nyumba ishatengezwa iko vizuri, kumbe nyumba ya Sheikh tufali zaonekana. Akimwambia mpigie picha, sio enda mtafutia nyumba nyingine, ampigia picha ajua nyumba yake nzuri. Kuna siku katoka kaja, alipokuja aona nyumba shekhe mashimo matupu, na kisha tuma pesa sana. Ndio maana hawa wanahitaji lazima wanafanya kitu wafanyeje? Kwa sababu weshagongwa sana, lazima na TV ya kuone na picha nyingi. Si dhambi katika mazingira kama hayo, kwa sababu man la yutimu alwajibu illa bihi huwa wajib. Ikiwa kwamba sasa wajibu hautimii mpaka kwa kitu fulani ndio watimia, basi hicho kitu wajibu. Sasa ikiwa we huwezi kuendesha jambo sawa sawa mpaka umurikwe na tochi, basi kukumurika tochi wajibu. Tukuone hasa tochi ile yule inamulika anatoa kweli. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo in tubdu sadakati fa ni'mahi, ikiwa mutazitoa dhahiri sadaka zenu basi ni nzuri vile vile, zitakuwa zimepata neema, zimeneemeka pia. Lakini wa in tukhfuha, mukiamua kuzificha, watuutu alfuqara, na mukawapa mafakiri kwa kuficha, fahuwa khairun lakum, hiyo ni bora zaidi kuliko kudhihirisha, ni kheri zaidi kuficha. Wayukaffiru ankum sayiatikum min sayiatikum, na Allah atakufutieni baadhi ya makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa munayoyafanya ana habari nayo. In tubudu sadakati, ikiwa mutadhihirisha sadaka zenu, fa ni'mahi, basi ni uzuri ulioje, zitakuwa zimekubalika na zimepata neema. Fa ni'ma biha. Wa in tukhfuha, lakini mukiamua kuficha mukatoa siri yani, watuutuha alfuqara, na mukawapa mafakiri, fa huwa khairun lakum, ni bora kwenu. Kutoa siri ni bora jamani, japo kwamba dhahiri yafaa. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum, na Allah atakufutieni madhambi zenu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa munaoyafanya ana habari nayo. Kama tulivyosema, kutoa jamani, kupokea ni idhlali, lakini wengine hawana haya. Ye mwenyewe kwenye watu akwambia bwana, sijanywa chai tokea jana bwana, kuna jero hapo, mkapate angalau mkate pale. Huyo ndo hana haya. Tupo eh? Wengine anasimama mwenyewe hapa, hata haombi hata ruhusa. Shatoa salamu ya kitana jicho kafumba, jamani mimi kipofu, wala sio kipofu. Natafuta kula sijatokea juzi na watoto. Huyo ndo kakosa haya. Lakini aliye na haya hafanyi hivyo. Atamfuata imamu kama ndo ana shida ya kuomba, Kisirisiri imamu atatangaza na asimsimamishe akaonekana. Jamani, tupo eh? Aseme tu imamu, bila shaka twakukubali. Hamumkubali imamu wenu nyinyi. Sasa mlimchagua vipi kama hamumkubali? Maana kawaida imamu aaminiwa. Sheikh Muhammad mwamuamini bila shaka katika msikiti huu. Hivi akisimama wewe hamuamini, mtasema atakaye pesa akale. Ati shekhe, ukisimama tu ukiwatangazia jamani, kuna Muislamu mwenzetu ana tatizo moja mbili tatu, watasema ndio, watakwambia tuonyeshe lazima. Na usiwaonyeshe. Waambie kama mtakatoa toweni, au ndio mtaona kwamba atakaye akale yeye, shauri yenu. Hiyo itakuwa dhana mmemjengea ambayo sio sahihi. Lakini madhali ni viongozi wetu, lazima tuwaamini na tuwakubali. Kitendo cha kututangazia tu, usitake mpaka uonyeshwe nani huyo. We peleka sadaka yako, kesha mjua yeye awe ni yeye, yeye atamkusanyia, atampelekea. In tudhihiru ma tubdhiluna, mukidhihirisha kile mnachotoa, minas sadaka, katika sadaka, bilmali, iwe ya mali, fani'im sadaka, yani ni sadaka nzuri vile vile. Fani'ma sadaka, sadaka nzuri, sadakatikum, ni hizo sadaka zenu mlotoa. Lakini wa in tukhfuha, mukificha hiyo sadaka, wa tu'tuha alfuqara, mukawapa wanyonge wahitaji, fahuwa khairun lakum, ni bora zaidi kwenu, min idhahari, kuliko kudhihirisha ukamwonyesha mtu bwana, watu wakipita, yule alikuja msikitini kwetu juzi kaomba. Mtihani sheikh. Ni bora kuliko kumdhihirisha. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kuficha aqrabu ila al-ikhlasi, ndiyo jambo linalokuwa karibu zaidi kumpeleka mtu kwenye ikhlasi. Wa fi sadaqati almukhlisina, na katika sadaka za wale wenye kuzitoa kwa ikhlasi, sitrun lidhunubihim, yani ukitoa ikhlasi basi sadaka ni sitara ya kukusitiri na dhambi zenu. Pia wa maghfiratun laha, na vile vile ni raba ya kufuata msamaha wa kufutia makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnayofanya ana habari nayo. Fala yakhfa alayhi shay'un, hapafichikane kwake chochote, min ahwalikum, katika hali zenu. In tudhihiru ma tubdhilun, mukidhihirisha kile mnachokitoa, min sadakatin bil mali, iwe ni sadaka ya mali, fa ni'ma sadaka, basi sadaka nzuri inakuwa sadakatiku, kama mmetoa hivyo ni sadaka yenu. Lakini wa in tukhfuha, mukiificha, watuutuha alfuqara, mukawapa wale mafakiri wanyonge wenye kuhitaji, fahuwa khairun lakum, ni bora kwenu, min idhhariha, kuliko kuidhihirisha. Kwa nini iwe bora kuficha? Liannahu aqrabu ila alikhlasi, kwa sababu kuficha ni tendo ambalo liko karibu zaidi kukusogeza kwenye ikhlasi zaidi. Wa fi sadaqati almukhlisina, na katika sadaka za wenye ikhlasi ndani yake kuna sitrun lidhunubihim, kusitiriwa na dhambi zao, wa maghfiratun laha, na kupata msamaha wa hayo madhambi. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnaofanya ana habari nayo. Fala yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, min ahwalikum, katika hali zenu. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapa. Naam. Taswali.
Swali
Naam.
mimi naulizia kuhusu suala la hii nadhiri, habari ya kuweka nadhiri. Maanake mimi sikuiweka, siwezi kujua, lakini nasikia hao wanaoweka kama hawajiondoa huwa inawapa shida, hii nadhiri inawapa shida kweli. Sasa hii nadhiri kama mimi nimeiweka na nikasahau kama mimi niliweka nadhiri, inakuwa vipi hukumu yake?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wadaa alqalam, kalamu rufia alqalam, au inna Allaha, hakika Allah tajawaza an ummati, anapuuza kwa ummati wangu mastukrihu, yale waliolazimishwa, wanisyan, na waliyofanya kwa kusahau, wal khata, na waliyofanya kwa kukosea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwenye sahau Allah hakuadhibu. Tuko pamoja eh? Mtu kafanya tendo akasahau, Allah kwenye sahau hachukulii jambo, huandikiwi kosa. Lakini sasa ukija ukikumbuka, na madhali ni nadhiri, utakuja kumbuka tu, kwa sababu kama ulivyosema ni kweli, nadhiri inatesa. Tupo eh? Unaweza ukakuta ukaingia kwenye mitihani, ukafika siku ukamuhadithia mtu mitihani yako aliyekuwa ana elimu akakuuliza, lakini hujaweka nadhiri wewe. Kwa hiyo ukakuta niliweka, basi unatekeleza nadhiri yako. Na ndiyo maana nadhiri si dhambi, tupo eh? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema si vizuri kuweka nadhiri. Akasema hakuna mwenye kuweka nadhiri ila bakhili. Nadhiri inakuwa na nani? Bakhili. Kwa nini bakhili? Kwa sababu nadhiri iko hivi, tafsiri yake iko hivi kwamba sifanyi jambo fulani mpaka nipewe jambo fulani. Ndio ubakhili huo. Sifanyi jambo fulani mpaka unipe kitu fulani, ndio maana yake. Kwamba pengine wewe ulikuwa unaumwa, si ndio? Nadhiri ilikuwa kwenye maradhi, kwamba mimi nikipona nitafunga. We kufunga ulikuwa atakiwa ufunge tu, suna kufunga ipo, lakini maana yake kwamba Allah, mie sifungi kama hujaniponyesha, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo nikiponyeshwa ndio unafunga, maana yake hujaniponyesha sifungi, ndio ubakhili huo. Kwa hiyo ile nadhiri sasa imejengeka kwenye ubakhili, maana yake upewe ndio ufanye jambo. Jambo hujapata maana yake hakuna. Jambo lenyewe wewe ulikuwa una uwezo wa kulifanya tokea kabla hilo jambo lenyewe, kwa zile nadhiri nzuri eh? Maana utaweka nadhiri pengine nitafunga. Kufunga si ilikuwa uwefunge tu wewe. Pengine umeweka nadhiri mimi nitapeleka sadaka msikitini. Jambo la kupeleka sadaka msikitini lipo, tulikuwa upeleke, si lazima mpaka upewe kitu fulani. Tuko pamoja shehe? Kwa hiyo si kitu kizuri sana, ila si dhambi. Ukishaeka manake umejiwajibishia mwenyewe, basi lazima utekeleze ulichojiwajibishia. Inakuwa faradhi sasa, wakati haikuwa lazima kwako. Wallahu a'lam.
Swala la pili, mimi nimekanadhiri kama nikatoe kitu fulani pahala fulani, bahati mbaya kile kitu nimekipata, lakini kule nilipokusudia kwenda kukipeleka sifiki tena kule. Je, nikikitoa hapa hapa kile kitu inawezekana?
Kama imeshindikana kufika kule, manake si lazima ukapeleke wewe, au ulitiana kwamba nitapeleka mwenyewe kwa mkono wangu. Pengine wewe huna uwezo wa kufika, lakini unaweza ukamwakilisha mtu akaenda akapeleka. Sawa eh? Kinachokupaswa ni kupeleka pale ulipopaekea nadhiri. Sasa tena kama ndio imeshindikana, hata wakukuwakilisha hayupo, basi utaitoa pale pale. Kuna sahaba mmoja kama sikosei, aliweka nadhiri ya kwamba yeye sijui akipata kitu gani atakwenda kuswali Baitul Maqdis. Akawa na Mtume akamwambia, swali hapa hapa tayari kwa sababu uwezo wa kule kwenda vipi haupo. Kwa hiyo ikiwa yupo wa kumwakilisha kukupelekea, unatakiwa uipeleke. Hakuna, basi hapo hapo utafanya nadhiri yako. Wallahu a'lam. Lakini hiyo nadhiri inayotekelezwa ni nadhiri njema eh? Sio nadhiri za kumwasi Allah, zile hazitekelezwi. Mtu anasema mie kishinda chama changu natembea uchi mpaka mjini, na wametekeleza. Kwambia nishaika nadhiri bwana, we mpumbavu kweli wewe. Sio nadhiri kama hizo. Naam shehe, naona kidole kiko mdomoni.
Nadhiri haiko upande wa shukurani,
Na
nadhiri haiko upande wa shukurani.
jamani, mimi simsikii shehe hadi
Nadhiri haiko katika upande wa shukrani.
wa shukurani. Shukurani vipi sasa?
Kwa sababu kama hivi
Sio shukurani. Shukurani iko hivi, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Yani shukurani unafanya jambo tupo huhitaji malipo. Sasa wewe unanifanyia mie jambo kwa kuwa nimekufanyia jambo fulani, haya ni malipo tu wanilipa, sio shukurani hiyo. Hiyo walipa deni, ni deni, na ndio maana likawa wajibu. Ni kwamba wewe ulisema nikipewa kitu fulani nitalipa. Ni sasa nakusema hiyo, nitalipa. Malipo yangu nini? Malipo yangu mimi ni kufunga, au malipo yangu mimi nitapeleka kitu fulani msikitini. Yale ni malipo, walipa deni, sio shukurani. Ile ni kulipa deni. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Yaani muumini anayo sifa ya ubahili. Muumini anayo sifa ya ubahili.
Ongeza sauti kidogo Sheikh, sikusikii vizuri.
Yaani muumini anayo sifa ya ubahili.
Muumini ana sifa ya
Ubahili au muumini ana sifa ya ubahili.
ubahili, aka sana tu, tena mabakhili kweli kweli. Tupo eh? Mtume sallama aliulizwa, ayakunu almuslim jabbana, Muislamu aweza kuwa moga? Akasema yakunu almuslim jabbana. Akaulizwa yakunu muslim bakhila, je, Muislamu aweza kuwa bakhila? Akasema pia inawezekana bwana, na akawa bakhili kweli kweli. Tupo eh? Abu Sufiani kwa mfano si sahaba radhiallahu anhu, si ndio? Abu Sufiani ni sahaba, akitajwa tutasema radhiallahu anhu, lakini tena Allah kammiminia, si kwamba alikuwa hana, lakini alikuwa mbakhili mpaka mke wake anakwenda kushtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, ndugu yako Abu Sufiani hatuachii cha kutosheleza nyumbani na watoto. Je, mimi ninakosa? Siku tukishiba basi nimechukua mwenyewe pasi naye kujua nikaongezea, napata dhambi? Akaambia hupati dhambi, chukua kiasi kinachokutosha. Tupo eh? Na hata ile mama yule mmoja aliyetaka kuposwa kuolewa, akenda akaposwa na Abu Sufyan na wenzake, mwakumbuka nyewe? Tupo eh? Akenda akataka ushauri kwa Rasulullah, mie naposwa na fulani Usama na nani na nani. Akamwambia fulani fimbo yake haitoki begani. Sawa eh? Akamsubiani bakhili. Kwa hiyo ukienda ujue ni hilo, si ndio? Au tutasema si muumini Abu Sufyan? Ni muumini. Akamwambia wewe olewa na Usama bwana, ndio yuko vizuri. Kwa ufupi shekhe, Muislamu au muumini anaweza kuwa muumini na ubakhili bado akawa anao. Wallahu a'lam. Lakini aliulizwa Muislamu aweza kuwa muongo? Akasema a, uongo na Uislamu vitu viwili tofauti. Haiwezekani Muislamu hakuwa akawa na sifa ya tumbaku tumbaku kidogo, haiji hicho kitu. Naam.
Mimi bwana, sina swali isipokuwa tu ni shukrani vile vile kupata huu mwamsho katika hili swala zima la riaa, kwa sababu mara nyingi inakuwa hatufahamu kama inakuwa Allah tunapofanya amali zetu huwa akifanya nafsi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Sheikh Khalfan, Allah tubariki inshallah, kwa sababu mara zote inapokuwa waja wema wanakuwa wanapoonekana katika macho ya kawaida katika ile hadhira ama katika jamii, wenyewe wanaonekana ni watu wa kawaida tu, lakini mambo ya siri yanakuwa ni mazuri kuliko dhahiri, na kinyume chake ndio inapokuwa inawezekana mtu ni mtu wa Mungu, lakini mambo yake ya siri ndio ni mbaya sana.
Amin sote.
Sana,
Allah tubariki inshallah sote inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.